Nimeweza kukita kambi viungani mwa mji wa Kitale ambako siku ya leo, siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambako tumekuwa tukizungumzia hili jambo la biashara. Tumeona baada ya Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto kuweza kulizindua bajeti wa mwaka 2023/24, wanabiashara wamekuwa na lalama kadha bin kadha, na hivi leo nimeweza kufanikiwa kupatana na mmoja wa wanabiashara ambaye anafanya biashara yake hapa mji wa Kitale. Labda tu tukianza kwa majina, ukiweza kujitambulisha kwa faida ya Ona BTV, unaitwa nani na labda unafanya shughuli ipi?
Jina langu ni Karen, mkaaji wa eneo hili. Mi nashughulika na kazi ya hotelini.
Na Mama Karen, umesema kwamba unashughulika na biashara ya hotelini. Labda tu kuhusiana na hii bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024, wewe binafsi inakuathiri vipi kama mwanabiashara wa hoteli?
Kulingana na mimi, hii bajeti ambayo imeweza kusomwa, kwa kusomwa imeonekana kuwa itaweza kutusaidia haswa sisi wafanyikazi, wafanyibiashara wadogo wadogo. Lakini kulingana na mimi bado inazidi kutufinya kwa sababu vitu ambavyo tulitarajia bidhaa ikaweze kuteremka, lakini bado ukilinganisha na miaka ya hapo nyuma, bado bidhaa iko juu. Na sasa wengi wetu hata kazi hizi, kuna wengine wetu wameshaacha, kuna wenye hata wana matumaini ya kuendelea na kazi hii. Sasa mimi, kulingana na mimi, bajeti hii kusema ukweli naona bado si sawa.
Naam, umesema kwamba bajeti hii si sawa. Labda kwa hii bajeti ya mwaka 2023 2024, ungependa labda bwana Rais apunguze nini na labda aongeze nini, ama unahisi sehemu ipi kwa hii bajeti inakusumbua wewe kama mwanabiashara wa hoteli?
Mimi kwanza, kulingana na mimi, upande wa mafuta ya kupika, na katika kazi hii yangu ni mafuta ya kupika ndio inatusaidia kwa kila jambo, kwa sababu bila mafuta hakuna kitu chochote ambacho unaweza fanya. Bei ya mafuta afadhali kaweze kushukishwa, ndio sisi tukaweze kupata nafasi ya kuweza kujishughulisha na shughuli zetu, kwa sababu ni sisi ndio tunawasaidia hata wale wakubwa. Chakula wanakuja kupata kwetu ndio wakaweze kujisaidia wakifanya kazi zao. Sasa mimi ningependa tu kama rais anaweza teremsha kidogo bei ya mafuta, alafu tena unga bado ilisemwa kuwa itashukishwa, lakini bado tunaona bei iko tu pale pale. Hakuna kuongezwa yenye muongezo ama kushukisha.
Yaani tuseme ungependa pia bwana Rais aweze kushukisha unga pia?
Naam, bei ya unga inabidi ishukishe kwa sababu kusema ukweli sisi, yani sisi kwanza mimi kama Mluhya, bei ya mahindi inafaa ishukishwe na tena ya unga, kwa sababu watu wengi siku hizi, hata si jamii ya Waluhya peke yao, watu wengi siku hizi ni ugali ndio haswa chakula yenye watu wengi wanapenda. Na kama bei ya mahindi sasa na unga itapandishwa, kumaanisha kuna wenye watakufa njaa, kuna wenye watakosa hata makazi sababu ya chakula, wanatoka kwao wanaenda kuzunguka ili wakaweze kupata chakula.
Naam, Mama Karen, nimekupata kwa njia iliyo safi, kwa njia iliyo vyema. Labda hadi sasa ni miaka mingapi umefanya hii biashara yako ya hoteli, na labda ukijaribu kulinganisha pale nyuma ulikuwa unapata faida ya pesa ngapi na labda saizi ni faida ya pesa ngapi?
Nimefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 5, haswa mwaka huu sasa ndo unajaza mwaka wa 5. Na kinyume na hapo awali, ni changamoto mingi ambayo nimepitia katika hii kazi yangu. Hapo awali nilikuwa hata nikiuza kwa siku napata faida maradufu. Lakini wakati kama huu sasa hata naweza nikauza vyakula ambavyo nauza bado havitoshi, na hata tena havitoshi na pesa yenyewe hakuna. Haswa kama kuna changamoto kama ya tena uchumi, changamoto ya uchumi. Tunaweza andaa vyakula, alafu kuna wale ambao wanatuahidi kuwa tuwape chakula watalipa baadaye, na mwisho wa siku unajikuta umeenda nyumbani bila chochote. Hao pia wenye labda walichukua vyakula hivyo hawezi onekana. Sasa ni changamoto mingi tu tunapitia.
Naam, anaitwa Karen, ni mwanabiashara hapa mjini Kitale, anashughulika tu na hii biashara ya hoteli, na hizo ndizo zimekuwa tu baadhi ya wakazi na wafanyabiashara wa kaunti ya Trans Nzoia ambako wamekuwa wakilalamikia bajeti ya mwaka wa 2023. Niite Kadeli Simon nikiripotia BTV nikiwa Kitale Town.